Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali ambalo limekuwa likijadiliwa kwa urefu zaidi kuhusu masala ya Lamu County ni swala la ardhi. Swala la ardhi limekuwa ni tatizo nyeti ama tatizo donda sugu. Kwa hiyo kumekuwa na utata au tashwishi, watu wakiuliza kuhusu masala ya hii masala ya leasehold, masala ya freehold, masala ya kuongezea pia masala hizi ranches na mambo mengine mengi ya kuhusu ardhi mpaka sasa hayako katika ndia yani nzuri, kwamba hayajafahamika ama hayajaelezeka ama ni tatizo ambalo mpaka sasa halijapata suluhisho. Kwa hiyo kwako wewe Mheshimiwa Hassan Albety, kwa ufupi, kwa mukhtasari, tatizo hili pindi utakapokuwa wewe katika mamlaka na katika uwezo waweza kulitatua kisampuli gani? Tunaomba utupe maelezo yako.
Asante sana kwa hili swali. Ni kweli kwamba masala ya ardhi ni masala tetesi ama donda sugu katika Kenya nzima, si Lamu peke yake, lakini kwa bahati mbaya Lamu imekuwa ni kubwa zaidi. Historically Lamu ilikuwa ni Lamu kabla ya Kenya, na hizi hatutaingia kwenye historical facts ambazo za jibu swala kama hili, kama kusema tu kwamba the first East African Chamber of Commerce was started in Lamu in the year 1932, kuonyesha kwamba it was there before Kenya. Mfano 1865 the first bank ya King George kutoka Uingereza ilianza Lamu. Anyway, ardhi kwa sababu ya ufupi, land issue imekuwa ni issue ambayo ina a lot of challenges, lakini nao mfano za ardhi, kuna ardhi ambayo ni freehold, kuna ardhi ambayo ni leasehold, kuna ardhi ambayo ni settlement scheme, kuna ardhi ambayo ni adjudication, kuna ardhi ambayo zaitwa pia private land. Hapa si mahali pake, na siku tukipata tutazieleza vizuri. Kuna land ambayo ni trust land. Mfano Lamu is a GL, manake government land. Kisha kama Tana River kuna part of the land ni trust land. Trust land huwa iko under the custodian of county council. GL huwa iko under the custodian of central government. Kwa hivyo nguvu huwa zatoka wapi? Zatoka central government. So unfortunately, kwa bahati mbaya Lamu sisi tumekuwa ardhi yoyote yetu wenyewe kutaka kupata mpaka twende central government. Sasa hili ndio moja katika tatizo. Kisha Rais Kenyatta akaintroduce settlement scheme, akasema kufanya settlement. Sasa ile settlement scheme ilipokuja pia ikavunda miko. Kuvunda miko namna gani? Ilikuwa ni watu wapimiwe kulingana na walivyolima wao, wakasema kutakuwa na equal distribution. So mimi ilikuwa naamini kungekuwa na equitable distribution. Equitable distribution na equal distribution tofauti yake ni moja. Equitable ni ile kwamba unampa mtu alivyolima ile ardhi na alivyo proof kama hii ni yake. Equal distribution ni kwa utawaganya watu, kila mtu apewe eka 4 4 4 4 ama 10 10 10 10. Kwa hivyo settlement scheme pia ilikuja pia kutuharibia nidhamu na mipango yetu ya kule Lamu. Kwa hivyo ile ardhi yetu ambayo tulikuwa nayo kabla ya Kenya ikawa si ardhi tena ya watu wa Lamu, ikarudi ikawa ni ardhi ya serikali kuu. Serikali kuu kulingana na constitution, Commissioner of Lands by then alikuwa ana uwezo wa kumpa mtu ardhi mpaka 5000 acres bila kupitia District Development Committee. Na wewe District Development Committee ya Lamu ikifanya jambo lolote, ilikuwa haiwezekani kupata ile ardhi mpaka irudi ipitie wapi? Ipitie kwa Commissioner of Land, ambao alikuwa ni very powerful than the minister, sababu alikuwa akireport direct to the president. Kwa hivyo haya yalikuwa ndio matatizo yaloweza kufanyaje, yaloweza kutukabili. Na settlement scheme zilipokuwa zikitolewa, ile idea ya 20% ama 30% ipewe nde ilikuja kuharibu to an extent kwamba walikuja watu outside the district wakapewa zile ardhi, kwa sababu ilikuwa wapewe next to pengine kama Lamu tumetosheka na bado kuna ardhi, walikuwa wapewe kama watu wa Mombasa, wapewe kama watu wa Kilifi. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana. Kisha 1971 alipokuja Kenyatta Kuja kufungua Witu Police Station na kwenda Lamu. Alipokuja akaanzisha hii masala ya kutaka kufanya settlement scheme, ndio wakati huo akatoa nafasi kuwapa watu ranchi zao, lakini zile ranchi hazikuwa funded, hazikupewa pesa, lakini settlement scheme ilikuwa funded under scheme ambayo ni trust scheme, iliweza kuwapa watu wakafanyiwa ile progress. Sasa kutoka pale pia tuliweza kupata matatizo makubwa sana sisi, kwa sababu sisi tulikuwa hatufanyi subsistence farming, tukifanya commercial farming, tukilima korosho kwa wingi, tukilima pamba kwa wingi, tukilima simsim kwa wingi. Kwa hivyo ile economical activity ilikuja kuwa destroyed, kuregeshwa katika kulima eka mbili mbili na tatu tatu. Sasa kutoka pale tukapata matatizo, na mpaka leo imekuja county government, kidogo kumekuwa na sahali, lakini jambo la kusikitisha ni moja, utasikia sisi twapimiwa ardhi, serikali yatupa ardhi ama county government yatupa ardhi. County government haitupi ardhi wala serikali haitupi ardhi, yatupimia ardhi zetu wenyewe, wanaopewa ni wale kutoka nje, kwa sababu sisi, wewe ukinipimia mimi nyumba yangu ya Witu ama ya Pate ni nyumba yangu, kwa hivyo unipimie kile kile changu, kipime kingine ambacho kiko mahali ndio unipe mimi, ndio nitajua kwamba wewe serikali umenipa hivyo. Kwa hivyo ranchi zilikuwako tangu zamani, Abdul Maalim Ranch ilikuwako, Nyongoro Ranch ilikuwako, Witu Livestock ilikuja baadaye, lakini nyingi sana zilikuwako ambazo kwa sababu ya insecurity zilishindwa kuweza ku take off. Amu Ranch ilikuwako kwa sababu zilikuwa zikiwekwa ng'ombe, na hili linajulikana kwetu sisi kwa sababu ya ng'ombe. Kwa nini tulitaka hivi? Ni kwa sababu ya ng'ombe. Lakini kwa bahati mbaya pia county government imeweza mpaka sasa haijaweza kuconnect namna gani itaweza kutumia nguvu zake kuwaregeshea natives ardhi zao na kuwapa na kuendelea kuwapa, leave alone kuwapimia nyumba zao ambao walikuwa wako. Tunataka group zote za Lamu ziweze kupata ardhi. Nafikiri itakuwa nimejibu kwa ufupi hili swali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.